Whosoever shall try to bewitch you, madhabahu itakutetea. Ninasema madhabahu yatakutetea. Ninasema madhabahu yatakutetea.
Amen.
Itakuwa namna gani mami?
Na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Endelea. Endelea. Yaani wewe unacheza na sasa. Nikakamulika vizuri, nikaona hawa majamaa waliendanga na wakatoa pesa fulani karakoshaka ladia huyu bibi wameshika noshika walokila. Sema sio mimi. Hani mwana tu nataka nikusaidie, nikuondoe kule walikupeleka, picha zako kule walipeleka, niziendezi wake moto huko, nikuje na uwezo, nikuje na victory, nikuje na mamlaka, alafu nikutume maisha yako ifunguke na mimi. Malizia na rako zandi.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa kila ukiwa unatokapo.
Endelea. Tokapo. Endelea.
Bwana atawafanya adui wainukapo juu yako
Adui zako, sikiza. I'm talking about 2026. Bwana atafanya adui wainukapo juu yako kupigwa mbele yako,
kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja,
watakutokea kwa njia moja,
lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
lakini watakimbia njia mbele yako mara saba.
Bwana ataiamuru baraka iwe
Hiyo ni kama hawajaelewa, yani
ije juu yako
God will command blessings to come upon thee.
katika ghala zako
Katika ghala zako 2026 kuikaitoananza, sema amena.
na
Mungu atakupa chakula na chakunywa as far as you are worshiping God. 2026 maandiko inasema Exodus 23:25, nanyi mtamtumikia Mungu na baba wenu, atawapa chakula na chakunywa, atawaondolea magonjwa, hakutakuweka na tasa wala atakayetokwa na mimba, na hesabu ya siku zako nitaiongeza. Wao hata katuni wabini wawe kwa sura. Leo hii wakikuita kwa bio 2026 watoto wao wapi?
Amen.
Wakienda kwa waganga kuangusha biashara yako, zao zisarabatike. Watapigana na wewe na hawatakuweza. For what God can do.
No man can do. Na mambo yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Ehe, malizia. Endelea.
Bwana atakuweka uwe taifa.
Simama kwa miguu yako. Ehe.
Bwana atakuweka uwe taifa katika
Bwana atakuweka uwe taifa. Na maagizo ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Endelea. Na mataifa yote Endelea mami. Endelea. Wengine kwa maisha yako, wengine atawareplace, wengine watajiondoa wenyewe. Ninasema watajiondoa. Bwana atakubariki ukiingia na atakubariki ukitoka. Atabariki uzao wako, atabariki kazi ya mikono yako. Jina gani? Itafaulu. Ninasema itafaulu. Ninasema itafaulu. God will elevate you. God will karaka no masaila. Pia kama Bwana marishaka la dialonai. Pigia Yesu makofi mazuri.
Atakufunulia Bwana
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake.
hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
Kazi, inua mikono, sema kazi ya mikono yangu itabarikiwa. Yeyote ataleta laana, ataongea kinyume, sema ashike moto, sema ashike moto, atabarikia. Ama mimi tunamalizia, tusherekee mwaka kwa nchi yako kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
Endape na mawathimo maku mekandilei zikuja Jesus, may the person is vomited by fire. Wataitapike. 2026 there will be a turnaround in your life. Mimi sitaki kujua changamoto zile, kwa maana nitakupea promise. Kuna changamoto zingine Mungu amenipa, amenionyesha, lakini akaniambia wale tutakaovuka ni wapake mafuta tuvuke nao, maisha yao itakuwa salama. Ninamalizia, mami, malizia, nataka kumalizia hiyo andiko yote.
Kwa kubarikia kazi yote ya
Ehe.
Nawe utakopesha mataifa.
Nawe utakopesha, you shall lend the nations. Utakopesha kuma suore wawoko wakowa. Maroho ya kuombaomba ifike mwisho. Bwana akubariki hata wewe ukopeshe. Sio kila mara unalika donaza wadia. Yaani ananwangi bakusweye wona tonga nyoki tombo ya mbao. Okito kuzusha. Kwa hiyo 2026 utakaa juu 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 juu. Pigia Yesu makofi.
Wala huwi chini. Utakapoyasikia maagizo ya Bwana.
If you are going to listen, utasikiza maagizo hata ya Apostle Edwin.
Bwana Mungu wako.
God your Father,
Nikuagizayo hivi
that have been instructed unto thee.
Kuyaangalia na kuyafanya.
Endelea.
Msipogeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto.
Hiyo ni verse ngapi?
14.
Nilikuwa nataka rudi 13, nisomee 13 peke yake.
Bwana atakufanya kuwa kichwa.
Bwana atakufanya kuwa kichwa.
Wala si mkia.
Songeshe hii, nataka tusherekee. Songeshe hii. Songeshe hii. Kuja.